Mambo vipi tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Story Page. Asante kwa muda wako, asante kwa kuwa na mimi katika chaneli hii hapa. Ninachokuomba bonyeze button nyekundu iliyo chini ya video ili kuwa kwanza kujipatia mwendelezo wa tamthilia zote ambazo ni Selina, Pete, Huba na tamthilia zingine. Sasa nisio mwingi wa maneno, naomba niendelee pale tulipoishia. Kumbuka kwamba hii ni Pete mwendelezo. Wako wazee wanajadili kuhusu kijiji, lakini anatokea mfalme Jasiri na kuamua kuwatukana wale wazee. Hasa anawatukana na kuambia kwamba wale wote ni wapuuzi na wanachokiongea chote ni vitu vya upuuzi, na ni kitu ambacho wale wazee hawakufurahi kusikia hivyo. Tukija upande mwingine tunamuona huyu mama yuko na mtoto tunamuona Bimosi yuko na Karembo ambaye walipigana, yani amepiga mtoto wa mfalme na amekamatwa. Sasa Bimose amekuja kumpiga biti huku. Baada ya kuja kumpiga biti, Karembo anamwambia kwamba unatakiwa uniokoe. Kumbuka kwamba huyu Karembo, yule Bimose ni mama yake mdogo, na Bimose anamchukia sana Karembo kwa sababu alikuwa anamchukia mama yake. Tukija upande wa mfalme, mfalme Jasiri yupo na wazee kwa sababu amewasikia wazee wanajadili na hakujua wanaongea nini kiukweli, lakini alivyofika tu direct bila kujua nini wala nini alianza kuwatukana, kitu ambacho wale wazee hawakufurahia kwa kweli. Wakabaki wanajifikia, wanaambiwa wote wapuuzi, wanachofanya ni ujinga. Wanaambiwa kati ya Funzi, yeye shida yake anataka Funzi ingie vitani na wazee hawataki. Tukija upande mwingine wa mfalme Zurui, kwa mfalme Zurui kuna siri ambayo imefichika kiukweli, hiyo siri hawataki kuivuja. Sasa wanaambiana wale watu tu ambao wanajuana. Onyeka hapa yupo Zamzam ambaye kuna kitu ambacho anaambiwa na anafikiria sana kuhusu kile kitu. Anafikiria sana. Sasa mfalme kule baada ya kutoka kuwatukana wazee, akiwa amerudi katika sehemu yake, anashangaa kichwa kinamuuma, kitu ambacho si cha kawaida kwake. Mfalme Jasiri kichwa kinamuuma sana, ameshikilia kichwa, anasikia maumivu makali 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 vibaya mno. Lakini muda huo tunaiona ngozi inanyanyuka juu. Baada ya mfalme Jasiri kutoka kuwatukana pale wazee, kuwagombeza kama watoto, kumbuka kwamba wale ni wazee wa kimila, hawatishiwi. Sasa ngozi inanyanyuka juu. Hatujajua ishara ya ngozi kunyanyuka ni nini, lakini ngozi ilianza kunyanyuka baada ya yeye kusikia maumivu kichwani. Naye alishindwa kuelewa kwa sababu kitu kama hiki hakijai kumtokea na ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ameshika kichwa, anaumia sana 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 sana, anajifikiria. Lakini haya yote hayatokei bure, kuna kitu kinatendeka mahali. Kitu chenyewe utakuja kukijua mbeleni. Sasa tukija upande mwingine, kati ya wale wazee tunamuona mzee ambaye yupo kwenye safari anatembea, lakini yuko ziwani, anakuja kushangaa amekutana na wanajeshi ambao wamekuja vitani. Anauliza, na nyie vijana wapo, vijana watano, watatu wakiwa mbele, wawili wakiwa kule nyuma. Anauliza, na nyie mmekuja kufanya nini? Hawa vijana bila kusita wanasema kwamba tumekuja vitani, tumekuja kwa nia ya kupigana. Sasa yule mzee anaonya, anambia, mbona nyie bado vijana eh? Mfalme ndo amewatuma, kwani mnakontroliwa kila kitu? Nimesema hivi, rudini mkafanye kazi. Kama mmekosa kazi za kufanya, basi mrudi mkalale. Hawa vijana walikuja kujiandaa kwa ajili ya vita, na wao waliulizwa kwamba silaha je mnazo au ni hayo tu mamkuki mlionayo? Bila kusita walisema kwamba ni sisi tuna hii mikuki. Sasa waliambiwa acheni ujinga, rudini nyumbani mkalale kama mmekosa kazi za kufanya. Hapa mzee yule baada ya kutoka kugombezwa, kumbuka kwamba kuna kitu kilimtokea Jasiri kule hakikuwa bure kama nilivyokuambia. Kumbe kuna mzee ambaye alikuja kuwauliza viongozi wale, viongozi wa kimila naweza nikasema, au mizimu. Sasa yupo chini ya mti ambao una vifaa vyake, anauliza, anajibu ambalo anajibiwa, anaambiwa kwamba hizo si akili zake, yani kuna kitu kimetokea, sio bure. Ile situation si kawaida kumtokea Jasiri. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimemtokea kichwani ambacho kinamsumbua sana, na inatakiwa wajue jinsi ya kukisolve. Bila hivyo kijiji hakitaenda sawa. Tukija upande tunamwona Bi Malkia Fei yupo Anapita, wamekuja. Kumbuka kwamba wanawake ni hawapendani. Sasa wanatishana wanatishana, na kuna siri ambayo wao wenyewe wanafichana, kitu ambacho kitakuja kiangushe hii familia. Bi Malkia amekuja kumtisha huyu mke wa familia, huyu mke wa mfalme, na wanaambiwa kwamba huyu Malkia Fei anasema kwamba yeye wakizinguana hapa ana uwezo wa kwenda kumshikashika yule mume wake ambaye ndiye mfalme, na anajua jinsi ya kumbembeleza. Sasa tukija upande wa pili tunamuona kijana ambaye alilipiwa ada ili aende akasome. Sasa amejificha. Mzee kwenye pitapita zake anashangaa, anakutana na kijana amejificha. Kijana mwenyewe anaitwa Kalume, anakutana na Kalume kajificha. Anamuuliza Kalume, shida nini? Mbona umejificha? Kalume anaanza kuzuga sasa. Hapana, samahani. Kuna kitu nakitafuta, kuna kitu nakitafuta. Anaulizwa, unatafuta nini hapo wakati nimekuta umejificha? Kalume anasema, ninachokitafuta sijui kipo hapa, sijui kipo hapa. Hatujajua sababu gani ya yeye kujificha, lakini mbele nitakwambia kabisa sababu ambayo inamfanya Kalume ajifiche. Baada ya hapo, Kalume ilimbidi akimbie. Aliondoka na kuendelea tu kusingizia kwamba kuna kitu anatafuta. Karembo akiwa kule gerezani anaanza kukumbuka matukio yote ambayo yametokea mpaka yeye kufikia pale. Ni walikuwa hawapatani na mtoto wa mfalme, wamebaki wanapigana, wameshinda wanapigana, lakini Karembo kwa bahati mbaya au bahati nzuri alimshinda nguvu mtoto wa mfalme. Mwisho wa siku akawa amemuumiza, na adhabu aliopewa ni kutumikia jela. Mwisho wa siku kama ni kifo atahukumiwa kifo. Sasa ni kumbukumbu ambazo hatozisahau, ambazo zinamtesa mpaka sasa hivi. Yupo jela, anakaa anafikiria atafanyaje. Yupo jela lakini anakumbuka yale yote ambayo yametokea, ambayo walikuwa wanapigana na mtoto wa mfalme bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa mfalme wala nini, lakini yeye alikuwa anatetea haki yake. Kumbuka kwamba hakupenda kuonewa, hakupenda kunyanyasika wala hakupenda kujiweka chini. Kwa hiyo kuna siku alibahatisha, mara ya kwanza alibahatishwa. Kuna siku alimbahatisha mtoto wa mfalme akampiga akampiga na akamuumiza vibaya mno, na ndio kitu ambacho kimemfanya yeye mpaka sasa hivi kuitumikia jela. Upande mwingine mfalme Jasiri anawaza sana. Kitu ambacho kinamwazisha sana ni wale wazee na kuumwa kichwa, kitu ambacho hakukitarajia, kitu ambacho hakukitarajia. Sasa tunamuona kijana wetu ambaye amekaa anafikiria, kiongozi Mbula yupo anafikiria, anasema kwa nini Jasiri hajaja kunitembelea mpaka sasa hivi eh? Yaani anaona kabisa kama vile kuna kitu kinaendelea ambacho si cha kawaida, ambacho hajakizoea. Kwa hapo hivyo, ambacho hajakizoea. Sasa akasema so bure, ngoja aende kwanza akatembea akaangalie kuna nini ambacho kinaendelea. Sasa mfalme analetewa matokeo ambayo alikuwa anategemea, au mategemeo yake kwenye yale matokeo yamekuja tofauti kikweli, na ni kitu ambacho kimemuumiza sana kichwa. Sasa matokeo yanakuja, anaona mazilozilo, anaona mazilozilo. Baada ya kuona mazilozilo, anaanza kuuliza matokeo ni ya Karume kweli? Kijana anamwambia kweli ndio ni ya Karume, na angalia kuna lizilozilo liko pale, yani Karume ametuaibisha sana, amefanya vibaya na ametuangusha kikweli. Sasa na imagine angefanya mtihani juu ya mti, si ndio angetuangusha na angeanguka zaidi ya hapo alipo. Mfalme alichukia sana. Mfalme Jasiri aliumia kulingana na amejitahidi, ametoa pesa kwa ajili ya kumsomesha Karume ili aje kuwa kiongozi wa jimbo, lakini mwisho wa siku matokeo yanayokuja ni zero. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba pale Karume alipokuwa amejificha, lengo lake alikuwa anakimbia kwa sababu matokeo yametoka mabaya. Onyeka yupo, kuna kitu anaambiwa na dadake, na ni kitu ambacho taarifa imekuja tofauti na mafikirio yake. Kuna siri ambayo anafichwa, japo anaambiwa yeye ndo mshirikishi, yani ni mhusika mzuri wa hiyo siri. Sasa anauliza siri hiyo ni ipi?
Lakini anaambiwa kwamba hii siri kuna kitu ambacho kimetokea na unaambiwa kwamba wewe ndio mhusika, lakini sasa anaulizwa siri hiyo ni ipi? Wameshindwa kumwambia kwamba kuna ni siri gani ambayo yeye kahusika, lakini japo anamwambia tu kuna kitu amehusika. Sasa tukija upande wa Mbula, kulingana na mawazo, stress, imebidi tu aende hospitali. Kwenda hospitali, kufika kuulizia kuhusu dawa, anaambiwa dawa hazipo hospitali, hospitali imekosa dawa, hospitali ya kijiji. Na anaulizwa kwamba vipi hii yote, mfalme Jasiri anajua kwamba hakuna dawa hapo hospitali? Anaambiwa ndio, mfalme anajua kila kitu ya kwamba hospitali kwa sasa hakuna dawa. Basi kwa sababu alikuwa kuja kutafuta dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, basi anaomba hata dawa ya mchango au dawa ya yoyote tu, ili mradi autishie mwili kwamba amemeza dawa, maybe magonjwa atapona. Lakini aliambiwa kwamba huwezi kudanganya mwili kwa njia hiyo. Sasa mfalme baada ya kuyapata yale matokeo, mfalme Jasiri ilibidi amuite Karume na kuanza kumwambia Karume, ni nini ulichokifanya? Karume anavunga, anajibu kwa dharau, kwa jeuri, na anaambiwa kwamba unajua hizi pesa zote zimetoka katika kijiji, yani wanakijiji wamechangia pesa kwa ajili ya kusomesha wewe ili ukae kiongozi wa jimbo, lakini unaniletea masifuri, kitu ambacho mfalme hakukifurahia. Yani mambo yake yameanza kwenda kombo, mambo yake yameanza kwenda vibaya vibaya vibaya, mategemeo ya kuwa sio. Anamwambia kwamba inatakiwa, alimfukuza Karume, alifukuzwa tena kwa sauti na kufokewa vibaya mno, na akaambiwa kwamba wewe adhabu yako inaweza kaa ni jela, kwa sababu umefanya ujinga, umeharibu pesa, umefanya kila kitu, kitu ambacho hatukukitarajia. Nilikufundisha kwa, nilikusomesha kwa pesa za kijiji ili uje uwe kiongozi wa jimbo, lakini unaniaibisha. Sasa Mbula kulingana na situation aliyokuta hospitali, ilibidi aende akamtafute mfalme nyumbani kwake. Sasa anafika nyumbani kwa mfalme ambapo tunaweza tukaita ikulu. Anafika, anagonga hodi, anafungua, anamuuliza yule mzee aliyemfungulia mlango kwamba nimemkuta mfalme Jasiri. Mfalme yule kiongozi anambia haujakutana naye hapo njiani? Asema hapana, mimi sijakutana naye. Sasa anaambiwa ameondoka muda si mrefu. Sasa Mbula anauliza vipi, naweza nikakaa nikamsubiri? Lakini jibu alilojibiwa aliambiwa kwamba unaweza ukakaa ukamsubiri akaja jioni. Kwa hiyo ni vyema ukaondoka ukarudi muda wote, kwa sababu hatujui atarudi saa ngapi. Mbula alifikiria akasema, kweli nisije nikakaa nikamsubiri, kumbe mtu hata hana mpango wa kurudi sasa hivi. Onyeka bado anatishiwa, Onyeka ni bado anafikiria sana. Huyu kijana amekuja kumwambia kwamba kuna kitu ambacho ameshirikishwa japo hahusiki. Sasa anauliza ni nini hicho? Anaambiwa kwamba aliyekushirikisha kwenye ile jambo ni dada yako Malkia. Sasa kwa sababu ni dada yako, hivyo usiniulize mimi hayo maswali, nenda kamuulize dada yako ambaye amekushirikisha kitu kama hiko. Onyeka anabaki kwenye mawazo, anabaki kwenye mafikirio, ni jambo gani ambalo linawatesa, ni jambo gani ambalo linawauliza. Karume baada ya kutoka kule amekuwa ni mtu wa stress, wa stress, wa stress. Sasa ni nini kitaendelea? Je, yule mzee ambaye alienda kufuatilia kuhusu Jasiri, kiongozi Jasiri, atarudi na majibu gani na atamsaidiaje kiongozi Jasiri? Kwa sababu kiongozi kwa sasa anakontroliwa na akili ya mtu. Hapa hapa story page, ninachokuomba usisahau kubonyeza button nyekundu ili kujipatia mwendelezo. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema yenye baraka tele.